Padri wa Kanisa Katoliki Parokia Karatu mkoani Arusha, Pamphil Nada ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na maeneo mbalimbali ya mwili wake na mtu anayedaiwa kuwa na matatizo ya afya ya akili aliyeingia kanisani hapo kwa nguvu akitaka kuombewa. Mtu huyo aliyejulikana kwa jina la Roman Leonard, umri wa miaka 30, mara baada ya kufanya mauaji hayo ameuawa na wananchi wenye hasira kufuatia kengele iliyogongwa kwa ajili ya kutoa taarifa ya tukio hilo.
Mimi kwa majina naitwa Margaret Kamunga, ni katibu msaidizi wa parokia Bikira Maria Malkia wa Mitume. Kwa ujumla huu msiba tumeupokea kwa majonzi makubwa sana, kiasi kwamba yani unashindwa hata kujieleza, kwa sababu ni tukio la kusikitisha kweli. Baba yetu wa kiroho ameondoka katika mazingira ambayo ni ya utata. Ni kifo ambacho kimsingi tunasema hata tungemuguza, alikuwa mgonjwa, lakini basi ameuawa kikatili.
Mimi naitwa Joseph Amsi Saure, ni Mkristo wa parokia ya Karatu, ukiacha kuwa kiongozi wa kanisa katika jumuiya, lakini pia tangazo la tukio hili tulilipata usiku na ilituhuzunisha sana, na wananchi wengi usiku walikuja kuhakikisha kwamba baba wa kiroho kweli ametuacha. Walipofika basi, walipokuta ni marehemu, watu waliendelea kukesha hapa na tuliendelea kukesha mpaka asubuhi, mpaka polisi alipokuja, na polisi bahati nzuri wamewahi kwa wakati. Father Pamphili huwezi kufananisha na mtu yoyote, ni mtu ambaye anapenda maendeleo na kila wakati alikuwa anahimiza suala la vijana kuacha pombe na kuingia kwenye mambo ya ujana ujana wa mitaani. Lakini pia ni mtu wa mazingira, kama unavyoona makanisa hapa kanisani na miti unazoziona ndio yeye kazipanda hizi midogo midogo zote kazipanda yeye. Lakini pia kwa mambo ya kiroho, kila wakati alikuwa anaenda kwenye jumuiya zake na kwenye misa na anahubiri swala la vijana. Ni swala la vijana katika kila misa zote.
Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo na kueleza kwamba tukio hilo limetokea majira ya usiku wa kuamkia Jumatano ya Julai 19 mwaka 2023 na uchunguzi unaendelea. Mimi ni Profit Manga ambaye nimezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha.
So safi, niko kwenye msafara, naona network inakatakata hapa. Tayari sasa nikatoa details za kutosha, niko safarini, lakini tukio limetokea Karatu. Kwa hiyo timu ikikamilisha nitatoa taarifa.
Okay. Kwa hivi sasa labda taarifa za awali zinasemaje?
Taarifa za awali ni kwamba padri huyo aliuawa na mtu ambaye tunahisi kwamba ana tatizo la afya ya akili, ambaye baada ya tukio hilo naye alishambuliwa na wananchi. Kwa hiyo timu iko kule bado inaendelea kufanya ufuatiliaji.
Ndugu wa marehemu anayefahamika kwa jina la Thomas Leonard anasema ndugu yake huyo alianza kuwa na changamoto ya kiakili mnamo mwaka 2021 mara baada ya babu yake kufariki.
Kwa jina naitwa Thomas Leonard Basili. Ndio ninamfahamu, ni mtoto wa mdogo wangu. Ile kitu ni kama lugha yake ilianza kubadilika. Kwa mfano anaweza akasema, ngoja leo naenda Marekani, ngoja mimi babu ananiita, babu anasema hebu nenda wagawie watu maharage. Kwa hiyo ilianza tu, lakini hakuwa na dalili ya fujo. Hali yake ilianza kwa mara ya kwanza kabisa ni alipata mshtuko baada ya babu yake kufariki, alizimia, tukampeleka hospitali, na baada ya kutoka hospitali babu yake alifariki tarehe 21 mwezi wa 8 21.
Ndio.
Na baada ya pale alipopelekwa hospitali akawa amerudi kwenye hali yake. Kwa hiyo tangu 21 yeye aliendelea na shughuli zake za kawaida, na hii ilimwanza kati ya juzi. Ilianza tu jioni kama lugha zake zimeanza kubadilika, lakini jana alienda kwenye sherehe fulani Lambo, na ni kama dalili yake ilianza kubadilika, ni kama lugha hatuelewani. Kwa hiyo anaongea vingine na sisi tunaongea vingine.
Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Mbulu Anton Langweni amefika kanisani hapo na kuwataka waumini wa kanisa hilo kumwombea marehemu, huku akiwataka kuwa watulivu na kuviachia vyombo vya dola vifanye uchunguzi wa tukio hilo.
Ninawapa wote pole Lakini niwaambie kwamba matukio ya aina hii huwa yapo, tunayapokea katika mazingira tofauti tofauti. Leo hili limekuja kwetu, tunalionja kwa uzito wake kwa sababu liko kwetu, na lazima tulionje kwa sababu padre huyu ni kiongozi kama alivyosema. Huyu ni mlezi wetu wa kiroho, na kwa jinsi tunavyomfahamu ni mtu imara katika imani, ni mtu ambaye alipenda kutimiza wajibu wake. Tujiombee sisi pia. Ningependa baada ya kusema hayo, niwaombe wote tuwe na utulivu. Tuwe na utulivu pale ambapo tuna uchungu na kilio na mahangaiko, tusali tu kuiombea roho yake, kuombea, kujiombea. Jambo la pili, tuendelee kushikamana wakati huu, kwa sababu bado msiba tunao mpaka siku ile ambapo tutafanya maziko yake. Maswali mengine yanayohusiana na kwa nini jambo hili limetokea hivi na huyu ni nani na mengine yote, tuachie vyombo ambavyo vinahusika viendelee na utaratibu wake, vyombo vya ulinzi na usalama vina utaratibu wake.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Karatu Dadi Horis amewataka wananchi kuwa na ulinzi shirikishi ikiwemo sungusungu ili kuweza kudhibiti matukio ya aina hiyo.
Tukio hili limetokea, mtu katoka mbali mpaka amefika hapa, lakini pengine tungekuwa na ulinzi jamii, pengine tungeweza kumwahi kabla hajaingia huku ndani. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane kuwa na ulinzi jamii. Limetokea tukio hili, pengine linaweza likatokea jingine. Ni vizuri kuchukua tahadhari kabla ya hatari yenyewe. Lakini Baba Askofu na waumini wote, niwatoe tu hofu pia kwamba taarifa zinasema mtu huyu ambaye alikuja hapa na kufanya vitendo hivi kidogo akili zake hazikuwa nzuri. Kuna matukio pengine mengine ambayo yanaonyesha alikuwa akifanya vitendo vya hatari.
Maelezo ambayo pia tumeyapata kutoka kwa baadhi ya mashuhuda wanasema kwamba mtu huyu alifika eneo hilo la kanisa majira ya usiku. Wakati anazozana na mlinzi ndipo padri alivyosikia na kuja kuuliza shida ni nini. Akaeleza kwamba anataka kupata huduma ya kiroho. Ndipo padri alivyokwenda kufungua kanisa ili aweze kumpatia huduma hiyo ya kiroho. Sasa wakati amefungua milango wa kanisa, kuna chuma ambayo inatumika kwa ajili ya kuzuia mlango usijifunge. Ndipo mshukiwa huyo akachukua chuma hiyo na kumshambulia padri huyo katika maeneo mbalimbali ya mwili wake na mwisho wa siku kumsababishia umauti. Ndivyo baadhi ya mashuhuda wamekuwa wakieleza kuhusiana na tukio hilo. Mimi ni Profit Manga ambaye nimefuatilia tukio hili. Kwaheri kwa sasa.